Hello viewers, mambo mpo poa? Yaani leo Jumapili tunajiandaa kwenda ibadani, but before that jamani, umeona mkungu? Yaani mkungu bwana umeniangusha huu mkungu. Angalia ndizi zake zilivyokuwa kubwa. Umeona mindizi? Hebu waonyeshe ndizi hizi. Umeona ndizi hizi? Umeona mdizi umeanza kuivia juu. Na huu mdizi huu mimi nilikuwa nimeuweka huu mwezi wa 9. Nataka niende nikamtembelee mama yangu. Nikamtembelee yule mama alikuwa anacheza humu. Ndio nitaka nimpelekee. Sasa imeanza kuivia juu. Na mwezi wa 9 mwishoni bado. Na unajua unapotaka kwenda nyumbani inabidi uifungashe. Maana huko nyumbani ukienda kila mtu anakuangalia wewe. Kila mtu anakufurahia, anajua yeye amekuja hatukosi kitu. Kwa hiyo kila mtu anakuangalia wewe. Kwa hiyo pamoja na kitu nilikuwa nimeandaa mikungu yangu ya ndizi mikubwa kama huu unavyoona huu. Nimpelekee mama yangu na yeye akafurahie. Lakini imeanza kuiva, ona ndizi ilivyokuwa ilivyokomaa. Unaona mpaka inabadilika rangi. Ona ndizi yenyewe ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo unashangaa sasa ndizi imeshaanza kuiva. Na hapa ni mafuta, nataka nikaange watoto wangu wale waende kanisani. Sasa ndizi imeshaanza kuiva na safari ni mwishoni mwa mwezi wa 9. Sasa hata sijui kama naweza kuiacha iendelee tu kuiva, maanake tayari nimepishana na majira. So kuna mikungu mingi tu inaendelea kukomaa huko. Huu ndio ulikuwa mkubwa, lakini ipo na mikubwa mingine. So nitatafuta hiyo mingine, nitampelekea hiyo mingine ya mzuzu, nitampelekea na mtwike. Nitambebea mikungu isiyopungua 10. Sababu ndizi zipo. Unajua kuna ndizi hapo huko nyuma, kuna ndizi hapa, kuna ndizi na kule kwa kuku kuna ndizi. Na kote zimezaa vibaya mno. Sasa hapa nataka nikwambie nini? Hapa nimepanda nyumbani tu, sio shambani, ni hapa ndani. Nataka nikwambie kuna umuhimu wa kulima, wa kupanda panda hivi vitu nyumbani kwako. Unaona ndizi? Unaona hii ndizi? Kuna umuhimu sana wa kupanda hivi vitu nyumbani kwako. Unapanda leo kama unacheza hivi. Mwingine anaweza kuona huyu naye huyu. Mimi hapa kwangu ni kichanga kabisa. Na wakati napanunua watu wakasema, hapa hapazalishagi kitu hapa. Kila mtu alikuwa ananiambia unapanda nini hapa, hapazalishi kitu. Lakini mimi nani mfugaji. Hey, nimeitengeneza hiyo ardhi na mazao ndo kama hivi unayaona. Mizinga ya ndizi. Huu mkungu mmoja nikisema niuze huu, nauza shilingi 20,000. Huu mkungu mkubwa hivi. Nikisema nimuuzie mtu namuuzia 20,000. Lakini siuzi. Watoto wangu wamerudi likizo. Bless kaondoka jana kaenda shule, wengine wamerudi. Kwa hiyo watakula watoto wangu kama umekomaa kabla ya wakati wa kupeleka Songea. Lakini sasa kuna ndizi nyingine nyingi huko nje zimekomaa nyingi nyingi nyingi. Najua zitapatikana mikungu isiyopungua 4 ya mzuzu, mikungu isiyopungua 5 6 ya mtwike itapatikana na nitawapelekea nyumbani. Kwa hiyo kuna faida jamani ya hivi kazi kazi, kuna faida sana. Kuna faida. Wewe panda panda tu. Yaani wewe panda panda tu, panda panda tu kama mjinga hivi. Mwingine anaweza kuona yani huyu naye hana kazi. Walikuwa wananicheka mimi wakati nanunua ile eneo, watu walikuwa wananicheka wananizomea, wewe eneo gani porini huko? Sijui nini. Watu walikuwa wameongeaongea sana. Lakini baadaye na wenyewe wakafuata wakaja huko, lakini wamekuja wameshachelewa. Wamepata vieneo vidogo vidogo. Mimi sasa eneo langu ndo nimepata kubwa. Unaona ujanja kuwahi. Kwa hiyo wewe fanya hivyo, panda panda tu kama unacheza hivi, lakini hicho kitu kitakusaidia sana baadaye. Biblia inatuambia hivi, tunatakiwa tuweke urithi kwa watoto mpaka kwa wajukuu zetu. Yaani wajukuu zako wewe watakaokuja wanahitaji wapate urithi kutoka kwa wewe bibi na babu yao. Lakini sisi Waafrika sisi tunaamini kwamba kama kuna kitu cha kumrithisha mtoto basi unamrithisha mtoto uliomzaa wewe tu, sio wajukuu. Hapana, Biblia inasema mpaka wajukuu zetu inabidi waje warithishwe mali yako wewe. Kwa hiyo hata kama huna hela, huna gari, huna kampuni, hata wakute mkungu wa ndizi wajukuu wale wafurahi. Wanarukaruka hapo, wanacheza, tupo kwa bibi. Wanakula ndizi, wanakula matunda, wanakula maparachichi. Unaona bwana, wanakula kuku. Vitu kama hivyo visikosekane kwako. Baadaye na wewe atasema, ah, bibi yangu alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi, na mimi ngoja nifanye. Mimi hapa vitu vingi navifanya nimevipata kwa bibi yangu mzaa mama. Machaichai alikuwa anapanda, analima mpunga, anapanda miwa, anapanda migomba, anapanda mipunga. Yaani kila kitu bibi yangu alikuwa anafanya. Na alikuwa mpishi mzuri sana wa pombe. Mimi pombe tu ndo sijui kupika. Na sio kazi yangu kupika pombe. Lakini shughuli nyingi za kilimo ekaeka zote ni kutoka kwa bibi yangu. Kwa sababu nyumbani tulikuwa hatukosi kitu. Unajua tena ungonini kukosa, yani njaa kuingia nyumbani ungonini ni laana. Mtu anajitahidi kulima apate chakula. Kwa sasa mkungu kama unafikiri na familia yangu si nitakula karibu wiki nzima hapa. Shapata breakfast. Shapata breakfast. Kwa hiyo unakuta sasa kuna umuhimu sana wa kupanda hivi vitu. Hapa sasa nikiwapa tu ndizi na mayai wamechemsha, alafu na nyama ya kuku kidogo. Jana tulichinja kuku kuwapokea watoto. Bless naye alipofika siku tulimchinjia jogoo. Mlimuona. Kwa hiyo na sasa wamefika na wewe umechinjia kuku wawili. Hapo watakula ndizi na kuku, watakula na mayai, wataenda kanisani. Upo. Ingekuwa hamna, unaenda sokoni kununua. Kuku mmoja shilingi ngapi? 18, 20, afu wale wa kienyeji kabisa wale. Hawana hata nyama. Unaona? Kwa hiyo mimi hapa vitu vingi sinunui sokoni. Sinunui sokoni, vitu vingi ninavyo hapa ndani. Ndio maana nakupenda sana kukushauri mara kwa mara, na sitaacha. Kila siku nitakuwa nakwambia panda. Kila siku panda. Itakusaidia baadaye, panda. Hii ndizi imeanza kuivia juu. Na mimi mara nyingi ndizi zangu zinaiviaga juu, sikati mapema. Kwa sababu vyakula viko vingi. Miogo imejaa huko, viazi vimejaa huko. Unaona eh? Ni kulimalima tu. Miguu yangu mibovu, lakini hivyo hivyo natoka nasimama nafanya kidogo napumzika. Kidogo napumzika. Nikiwa na kaela naambia mtu nisaidie hapa, nisaidie hapa. Hivi leo kuna mtu kijana mmoja hivi Muislamu yuko shambani pale ng'ambo ile upande wa kule ule ananipandia migomba leo. Jana alichimba mashimo, saizi anaweka mbolea, anafikia migomba, migomba ya ndizi za mizuzu hizi. Sababu hizi zina soko sana. Umeona bwana? Kwa hiyo na wewe fanya hivi. Mimi nakutakia Jumapili njema, nakupenda sana, nakuombea ufanikiwe na wewe upande migomba kwako, panda matunda kwako, upate kiwanja kizuri, kikubwa kitakachokusaidia na wewe kufanya vitu kama hivyo. Lakini nakuombea pia katika ufugaji wako, nakuombea afya njema. Nawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe channel yangu. Nawashukuru sana kwa kuendelea kuview video zetu. Mimi nawashukuru sana. Hapa nimetenga mafuta kwa ajili ya kutengeneza ndizi za watoto. Nawapenda sana ndugu zangu. Tutaonana baadaye. Baadaye. Karibuni tule ndizi.